Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum watizamaji wa Sharkhan Online TV. Bwana, leo usistuke ukaniona nimepiga pama, kwa sababu mara kadhaa mmekuwa mkinizoea nikiwa nimevaa barkashia, wakati mwingine nikifunga kiremba. Leo tunafanana na mazingira tuliyokuwa nayo. Tumewatembelea baadhi ya wadau ambao wanajikita kwenye masuala mazima ya kilimo. Leo nimepiga kiwana shamba kwa sababu nafanya mazungumzo na watu ambao wanafanana na haya mazingira. Niko na mtaalamu hapa ambaye anasimamia masuala mazima ya masuala ya kilimo ya kitaalamu ama kilimo cha kisasa ambacho anatoa elimu pana sana wale ambao wamebahatika kukutana nao ama kuona darasa zao namna gani wanaweza kuelimisha jamii kuhusiana na masuala haya ya kilimo na vile ambavyo wanaweza kusimamia kwa namna moja za nyingine. Najaribu kuzungumza nao hapa. Wewe mtazamaji wa Sharkhan Online TV utashuka kwenye comment section kutuambia namna gani umeweza kumuelewa mtaalamu huyu. E bwana, habari za leo kiongozi?
Salama kabisa.
Bwana, sisi tumeona jitihada ambayo unaifanya hapa, tukapokea simu kutoka kwa kaka yetu ambaye anashiriki na kilimo hiki kuonyesha kwamba baadhi ya watizamaji ambao hapa hawapo hawajaona yale elimu zenu ambazo mnazozitoa wazipate kupitia hizi darasa ambazo sisi tunatumia akili, maarifa na sauti na video, watu wapate elimu pale ambapo walipokaa. Una lipi la kuwaeleza kuhusiana na kilimo, na hasa nyinyi ni watu ambao mnasimamia kwa mazingira yapi na mnapatikana wapi kwa ujumla?
Asante. Kwa majina naitwa Eriki Boniface Kapila, ni mkurugenzi wa shirika la Mazingira ni Uhai.
Ndiyo.
Tunafanya kazi hapa wilaya ya Kilwa. Ofisi zetu ziko mtaa wa Lumumba pale, unaweza kusema iliyokuwa Yetu Benki zamani, ndizo zipo ofisi zetu pale. Tunafanya kazi, tunatekeleza mradi wa Kikare Project ambao unalenga kuimarisha kilimo na utunzaji wa mazingira hasa kwa wakazi wa wilaya ya Kilwa. Kwa sasa tunafanya kazi kwenye kata 8. Kata ya kwanza ni Kilwa Masoko, tupo Kivinje, tuko Miteja, tuko Pande, tuko Rimariao na maeneo mengine Mandawa, tunafanya kazi. Kwa sasa tunawaeleza habari za kilimo msitu ambacho ni kilimo kinachotunza mazingira, kinachokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa kiongozi, unaweza kuona ambavyo tumekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi, athari zake, kwa sababu watu wanakata miti, hawapandi miti, wanatumia madawa shambani, lakini unaweza kuona kwa leo tumekuja hapa, tulikuwa na mafunzo kwa vijana, lakini pia kwa wakulima ambao tunatunza mazingira, tunafanya kilimo ambacho kinastahimili mabadiliko ya tabia nchi. Yes.
Sawa sawa kabisa. Mimi nataka nikuulize swali kidogo kwa niaba ya mtizamaji ambaye anatutizama pale.
Ndiyo.
Kilimo chenu hiki kimeonekana kama ni kilimo ambacho kinahusu masuala ya bustani.
Ndiyo.
Inawezekana je na kilimo ambacho hakihusu bustani vile vile mnaweza mkatoa mafunzo?
Hicho ndicho kilimo tunachokifanya. Bustani ni pati ndogo sana kwenye kilimo tunachokihamasisha. Kama unavyokuona tumekuja na miti aina mingi ambayo tunahamasisha. Mfadhili wetu anaitwa VI Agroforest. Yeye ni mti. Kauli mbiu inasema panapostawi miti na watu ustawi. Kwa hiyo mara nyingi tunahamasisha upandaji wa miti na mchanganyiko wa mazao mengine. Hii ya bustani ni pati ndogo kwenye agroforest tunayoifanya, lakini pia ni muhimu mkulima asije akanunua mboga, akanunua mchicha, akakosa matunda pale nyumbani, ndizo tunazifanya. Lakini tunahamasisha kuwa na kilimo msitu ambacho anachanganya miti na mazao mengine kwa pamoja.
Nimeona kuna baadhi ya mimea ambayo hapa tumepata kuiona, kuna tembele, kuna sijui Chinese, au sio bwana?
Kuna,
Labda kwa mkulima, kwa niaba ya yule ambaye hajui na yuko nyumbani pale anafanya hizi shughuli, anawezaje kukabiliana na wadudu ambao wanaharibu mazao kwa namna moja za nyingine ama kuharibu ile mimea? Hatujaona hapa, labda tumekutana, labda tungeona labda ya madawa hapa yapo, lakini hatujaona madawa yote. Je, kwa yule mkulima ambaye umemtembelea hapa, ulimshauri nini kuhakikisha kwamba mimea iharibike na wadudu?
Kwa kweli sisi hapa kilimo msitu hakihusiani na dawa zozote za shambani wala kemiko. Tunahamasisha kutumia masaria na vitu vinavyotuzunguka kukabiliana na wadudu. Ukiana, sijui kama unaweza kutuonesha, tumepanda kitu kinaitwa bangi pori. Hii inaitwa bangi pori, ikikuwa inachanua maua ambayo yale maua yanakuwa ni rafiki kwa nini? Kwa wadudu. Sasa hao maua yana baada ya wadudu kuingia kwenye Na nili zako, haya yana harufu kali pia inawafukuza, lakini pia inawavutia kwa wanakuwa wanabaki hapa. Hii sio bangi kama watu wanavyosema, lakini hii ni bangi pori ambayo ina majani na inakuja kutoa maua mazuri. Hizo ni njia ambazo tunatumia, lakini pia tunawasaidia kutumia majivu, unachanganya majivu, unachanganya na mambo mengine. Tunafundisha kutengeneza mbolea za asili. Booster zinakuwepo ambazo zinatokana na mironge, tunatengeneza ambazo inamsaidia. Kwa hiyo wakulima tayari tunawapa elimu kwa ajili ya wasije wakatumia madawa yoyote ya madukani, kwa sababu yale yana athari kwa mtumiaji, lakini pia kwa ardhi. Unapata matokeo kwa muda mfupi, kwa baadaye inakuja kukusaidia. Kwa hiyo ni moja ya mmea ambao tunatumia ni ili kukabiliana na hao wadudu uliosema. Ndio.
Kwanza ni kushukuru kwa kutenga muda wako huu, lakini ni kuahidi tutatengeneza kipindi kimoja kikubwa sana kama tulivyozungumza pale awali, tutakuja ofisini kwenu.
Asante.
Maana yake kuhakikisha kwamba wale ambao wako katika maeneo haya ya Kilwa kama wanataka kuwapata ninyi wanawapata kwa njia gani? Umeeleza location mliopo, lakini sisi kama Sharkhan Online TV tutafika.
Ndiyo.
Mwisho kabisa, neno lako la kuambia watazamaji wa Sharkhan Online TV na wale ambao wanashiriki kilimo.
Neno langu la mwisho ni kwamba nawakaribisha wakulima wa wilaya ya Kilwa kutoka maeneo mbalimbali waje wajifunze, lakini wale wenye uhitaji wa elimu, utengenezaji wa mbolea kama bokashi tunawafundisha. Lakini kubwa zaidi tunayo maonesho ambayo hufanyika kila mwaka kule Musoma, ambapo sisi pia ni waandaaji wakiwa wafadhili wa maonesho hayo ni VI Agroforest. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha wakulima kujiunga na sisi kuandaa bidhaa, kuandaa tamaduni, vitu vya asili vinavyopatikana huku, mbegu za asili, kujumuika na sisi kwenda Musoma tarehe 19 mpaka tarehe 21 mwezi wa 10. Hapa tunao, unaweza kuona mashamba haya tumeandaa ni ya mzee ambaye ananufaika na mradi wa Kikare Project, lakini pale kuna kijana ambaye ananufaika na mradi wa Youth Project. Kwa hiyo ni miradi miwili tofauti ambayo inafadhiliwa na VI Agroforest, lakini wote ni wanufaika ambao tutakuja kukutana nao Musoma kwenye maonesho. Wamejipanga vizuri, tunaye kijana pale anapambana na kilimo. Unaweza kusema vijana hawafanyi kilimo, lakini Kilwa tunao vijana ambao pia tutaenda nao Musoma kujifunza zaidi wenzetu wanafanya nini. Hayo ndiyo ninayoweza kusema. Karibu sana kwenye ofisi yetu ya Mazingira ni Uhai. Naitwa Eric Boniface Kapira, mratibu na mkurugenzi wa Mazingira ni Uhai.
Mashallah, watazamaji wa Sharkhan Online TV, sina la ziada wala sina cha kuongeza. Nafikiri umemwelewa vyema mtaalamu alivyoweza kueleza hapa. Ni mimi Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV, kwa maana ya Sharkhan Seed Bay, na hii ni Sharkhan Online TV. Wa ila liqa.